Na kamera zao katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila mamlaka ya kipepo, ya kimajini, ambayo inaondoa karama, na vipawa, lazima mamlaka zao, zivunjike katika jina la Yesu.
Kila mamlaka ya kipepo, ya kimajini, ambayo inaondoa karama na vipawa, lazima mamlaka zao zivunjike Katika jina la Yesu.
Ukiwa umenyanyua mikono yako juu, kuna kitu kimejitokeza kwenye ulimwengu wa roho ambapo kinafanya kazi kubwa. Kinaondoa karama za watu, kinaondoa vipawa, na huyo ni adui. Ndio maana unaambiwa ukimkuta mtu ameanguka barabarani usimcheke. Sasa unaweza ukamcheka alafu akiba ikawa kwako. Sasa lazima tuvunje roho kwa nguvu zote, wezi wa kiroho kwenye ulimwengu wa roho wasiweze kuondoa chochote. Nyanyua mkono wako namna hii. Sema, ee Yesu. Ee Yesu. Hapa mmebanana sana, utampiga mwenzako. Sogea kidogo huku chini. Huku chini. Hebu weka mguu wako hivi upate nafasi. Hivi ukishaweka hivi upate nafasi. Hatapata mwenzako shida. Shika mkono hivi kama ngumi. Sema, ee Yesu. Naenda kuvunja mamlaka za kiroho kwenye ulimwengu wa roho na wezi wa kiroho wanaosababisha kuharibu karama katika jina la Yesu. E Mungu, vunja mamlaka zao katika jina la Yesu. Sasa nikihesabu mpaka tatu, unasema navunja mamlaka za wezi wa kiroho. Tuko sawa eh? Nyanyua hivi upate nguvu. Sasa utavunja na ndivyo mafanikio yako yatakuja. Maana wakiachwa kwenye ulimwengu wa roho watakuwa wanaharibu karama, wanaiba karama. 1, 2, 3. Vunja mwenyewe. Na unapiga sasa, ukishakutamkia, piga hizo roho. Sema napiga wezi wa kiroho wanaochukua karama kwenye ulimwengu wa roho. Tandika sawa sawa. Sema na watandika, hamtachukua tena karama yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Piga wezi wa kiroho. Sema napiga wezi wa kiroho kwa jina la Yesu. Hawataniibia tena karama yangu, hawataiba tena biashara yangu, hawataiba tena mikono yangu, hawataiba tena damu ya mwili wangu, hawataiba tena kila kitu changu. Wanaiba mpaka elimu za watoto. Tandika sawa sawa, maana kwanza wanangojea wadogo. Tandika. Ndio. Wezi wa kiroho wanaoiba karama kwenye ulimwengu wa roho, tandika sawa sawa. Ukiona umeibiwa ndoo, maanake ni karama. Ndio, tandika. Waambie ndoa yangu mliochukua kwenye ulimwengu wa roho, na watandika mpate kuachia. Tandika sawa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Najua utaona kama mzaa mzaa, lakini huduma.